Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi ningekuwa demu ingekuwaje? Hey, ingekuwaje? Mimi ningekuwa demu ingekuwaje? Hey. Ah, ingekuwaje? Eti hazibilioni leo ni demu. Ha. Hazibilioni. Bana, swali la kwanza kabisa linaanza hivi: ningekuwa dem ingekuwaje? Mambo vipi by the way wa Tanzania, guess mko poa, mko fresh na maisha yanaendelea eh? Sasa hapa bwana kwetu hapa ndani ya HB Media swali lilikuwa hivi, kama ningekuwa dem ingekuwaje? That's why nimejikuta naimba tu hivi, ingekuwa demu ningekuwaje? Azibiri ingekuwaje? Ningekuwa na sauti ya pili ile. Bwana, ngoja tuwe serious kidogo na kazi. Of course, the big story ambayo imenisogezewa, yani nimesogezewa right now unavyonisikia kupitia hapa ndani ya HB Media ni story ya Dulla Makabila ambaye anauliza swali, hivi angekuwa dem ingekuwaje? Ni swala ambalo mwanzoni nilikuwa napata shida sana kulitaja, nasema bana, nijitoe akili kweli niseme ningekuwa dem ningekuwaje? Sitakuwa ni hatari nyingine tena hii. Then at the end ikajulikana kwamba of course ni kitu ambacho inabidi kifanyike, na natamani kwanza ni wainform Dulla Makabila ni mmoja kati ya wanaume ambao wanafanya mziki wa Singeli, lakini pia anafahamika kama the King of Singeli in Tanzania, na ni mwana Singeli pekee ambaye amejaliwa kuwa na ukaribu na the King of Bongo Flava pia Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu na familia nzima ya WCB. Lakini kama itoshi, pia ni moja kati ya waimbaji pekee ambao wamejaliwa kuweza kuwa na mafanikio ya Singeli kwa hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuweza kupata umaarufu kiasi kwamba amefikisha mpaka hatua ya kuwa na subscribers wengi, lakini pia ana followers wengi kwenye mitandao yake mikubwa zaidi, tukianzia Instagram mpaka kwenye peji zingine kubwa ambazo amekuwa akizitumia. Shida inaanza pale ambapo Dulla anaposti hashtag fulani ambaye anauliza hivi, ningekuwa dem ingekuwaje? Kama mimi ningekuwa dem ingekuwaje? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ungekuwa unakamatiwa. Kuna wengine anakuambia ungependeza kwani ungekuwa ni mchepuko wangu. Kuna wengine anakuambia kwamba hakuna namna ambayo ingeweza kujitokeza nje ya wewe kuwekwa ndani na mimi. Kila mmoja anajaribu kuongea kile ambacho anahisi like yeah, Dulla Makabila ungekuwa ni wa kwangu. Ningesema du bwana, kuna baadhi ya matani ambayo watu wanatengeneza ambako nabaki like yeah. By the way, kwa wale ambao hamfahamu Dulla Makabila, hebu twende msikilize hiki ambacho kinaongelewa right now hapa, na huyu ndo Dulla Makabila.
Ligi. Ah, twende.
Kweli kabisa. Yaani ukitaja Opa eti mtu anajua.
Ah, nikuulize. Kuna Wolper mwingine, kuna Wolper mwingine.
Na kuko kuna Jackie Wolper mwingine.
Star. Mtu anaelewa siku ametaja mastaa kibao. Ukitaja Wolper unaweza kusema umetaja Wolper ulisoma naye.
Kwa ukitaja Jackie Wolper mtu mwingine.
Jackie Wolper ndo mtu mwingine. Yule aitwa Jackie.
Jacqueline Wolper mwingine, Jackie Wolper mwingine, Wolper mwingine.
Aitwa Jackie. Wote hao watu watatu tofauti unawataja.
Oh yeah, imani yangu ni kwamba mmeona kila ambacho kimeandikwa hapo na Dulla Makabila. Kwa wale ambao walikuwa wamfahamu, basi nadhani mmeshamuona, huyo ndiye Dulla Makabila. Story kamili inaanza kwa kutumia page mama zaidi ya ukurasa wa Instagram, page ambayo wameweka video ambayo inamuonesha huyu ambaye mnamuona hapa. Huyu mnayemuona nadhani sio rahisi hata kidogo kugundua ni nani, lakini makeup imefanya kazi bwana. Ndo wale wanakuambiaga kwamba unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Dulla Makabila wakimwekea pia na vile vishepu fulani vya warembo wanavaga vile vya chini, sijui vinaitwaje. Unakuta ghafla ana hips ghafla amejaa kwa nyuma pia, ghafla anakuwa na mvutio ama mvuto wa hali ya ajabu sana.
Sasa Dulla wakimpakia na hivyo, halafu then wakamvisha na kanguo fulani kakike kazuri, basi unaambiwa mtu anaweza akaingia kingi, na ni moja kati ya vitu ambavyo imefanya watu wengi waweze kujiuliza zaidi. Of course, labda kwa wale ambao hamjaweza kuitazama hii video ambayo nimewekea hapo nyuma ambayo inamuonesha Dulla Makabila, itazame na hii nyingine ya pili, halafu kisha niambie huyu ndo Dulla Makabila ambaye wewe unamfahamu, kabla sijakuletea video ambaye inamuonesha Dulla Makabila ambaye sasa inasemekana amejipodoa na kuonekana kwamba ameibadili jinsia. Tuitazame na hii video kisha tuende sasa kwenye the big story, the way ambavyo inatakiwa iwe. Oh yeah, imani yangu ni kwamba umemtazama Dulla Makabila ipasavyo. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mfahamu, huyo ndo Dulla Makabila, na nadhani next time ukisikia Dulla Makabila una uwezo wa kumwelezea jamaa fulani hivi mwembamba, jamaa fulani hivi anasukaga rasta fulani hivi ama dreads, lakini pia ni jamaa fulani hivi ambaye ni mcheshi white white kwa mbali, naweza nikasema ni maji ya kunde. Nikisema white sana ninaweza nikakosea, lakini ni jamaa fulani hivi ambaye amepigwa kibuti siku mbili zilizopita, lakini pia ni jamaa fulani hivi ambaye ametekwa na Devo mrembo ambaye ameamua kuliteka penzi la Dulla Makabila. Huyo ndo Dulla Makabila ambaye nilitamani mfahamu, lakini pia ndo Dulla Makabila ambaye nitamani uweze kugundua Dulla Makabila ambaye ataonekana kwenye makeup sasa hapa mbele ni Dulla wa aina gani akiwa hayuko kwenye masuala ya makeup. Mkosi ukawa umeanza hivyo, watu wakaanza kujiuliza, hivi ni kweli Dulla Makabila ameamua kuibadilisha jinsia? Hivi ni kweli Dulla Makabila ameamua kuwa huyu? Na hapo ndipo Mbosso akaingia kwa gia ya kwanza kabisa, akasema tu jamani ye, dunia iko spidi sana. 2020 ni mwaka ambao una mambo mengi sana, unabadilisha watu jinsia, unachukua watu tuliowapenda, lakini unatuletea pia bidhaa nyingine mpya, na mbaya zaidi inakuja na ushetani mwingi mpaka matatizo. Tunafahamu ya kwamba 2020 2020 ndivyo ambavyo spidi imekuwa ni ajabu zaidi. Of course, natamani niwaambie kila ambacho kimejitokeza. Dulla Makabila ameposti video ambaye anaonekana yuko ndani ya makeup. Nadhani pia huyu mtu ambaye amemwekea makeup amemtengenezea kwenye mazingira matamu sana, amebadilika. Sasa masuala yalikuwa ni kwamba hii 2020 imekuja na nini kwa upande wa Dulla Makabila, kwa sababu tumeona ni mwaka kabisa ambao kiukweli kabisa umezaa mambo mengi. Kuna baadhi ya watu tumewapoteza 2020 na ni wengi sana. Ukiangalia ndugu zetu kutokea China ama China wamepotea wengi sana na ugonjwa huu wa corona. Daise, hapa nikifikia hapa naishiwa nguvu. Lakini pia tukija nchini Tanzania tunakuja gundua pia tuna ndugu zetu zaidi ya 20 ambao wamepoteza maisha yao chini ya upako wa Mwamposa wakipokea mafuta. Inauma sana. Tuna ndugu zetu pia wengine ambao wamefariki katika ajali ya juzi juzi tu. Juzi juzi tu mambo yakawa ni mabaya sana. Tuna wenzetu ambao pia wamejitoa akili wakatuumiza kiimani na kujifanya wanajua mengi, wakachanachana kitabu chetu cha dini Quran pale Morogoro ama Quran. Mwisho wa siku pia wakatuudhi sana. Lakini mbaya zaidi, kuna wenzetu ambao wamepata ajali nchini Marekani na imefikia hatua akapoteza familia members wawili ambao ni tegemezi zaidi. Namzungumzia Kobe Bryant pamoja na mtoto wao pia Gigi. Kuna wengine ambao wengine pia wamepoteza maisha yao huko kwa nchini Marekani wakati wakisafiri na helicopter ambayo ilikuwa inamilikiwa na huyu huyu pia Kobe, Lakini mwisho wa siku nao pia akawa ameyapoteza maisha. Yaani 2020 umekuwa ni mwaka ambao umegubikwa na mambo mengi kiasi kwamba Harris Beer nasema da, sijui inabidi tufanyeje ili tuweze kuokoka. Leo Dulla Makabila anabadilisha jinsia, hii itakuwa ni hatari nyingine. Watu wameongea mambo mengi sana. Je, ni movie anatengeneza ama ndo angekuwa mwanamke ka video kanaanza kutoka, ameshaanza kuandaliwa? Mambo yanaenda kwa spidi ya 5G, yani sio 4G tena, tumeshavuka hiyo spidi. Watu wanajaribu kuzungumza mambo mengi sana. Ningesema Billion, kwa kuwa mimi siwezi kuwa mwanamke hivi je, ningekuwa mwanamke? Hey, mpaka nashindwa kuimba, unajua ni kitu ambacho hakiwezekani. So nikawa najaribu kujiuliza, hivi mtu anafikiria nini kufanya kitu kama hiki? Miss Billion nikamuuliza, ungekuwa mwanaume ingekuwaje? Kaniambia ningekutesa. Nikasema mwana Billion, bwana, dunia inaenda kwa spidi sana, ila mimi natamani tu niwainform ya kwamba Dulla Makabila, video ambayo mnaiona mitandaoni ni video ambayo inaambatana na wimbo ambao unakuja. Je, ningekuwa mwanamke ingekuwaje? Ila watu tulitamani tufahamu vipi swali kama hilo ukilileta kwenye uhalisia inawezekana? Ukiambiwa ujibadilishe jinsia, we kwa upande wako unaweza kukubali kuitwa Mwajuma, lakini we Mwajuma unaweza kukubali kuitwa Asbirian. Kwa nini watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya mambo mengine nje na kila ambacho Mwenyezi Mungu amewaumba vile ambavyo wametamani wao wawe? Kwa nini? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and Harris Billion, nitahakikisha pia ninaisoma. Lakini je, hivi ningekuwa mwanamke ingekuwaje? Wewe sasa ungekuwa mwanamke ingekuwaje? Harris Billion, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.